Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa mbunge wa Morogoro mjini, kaka yangu Abud, waheshimiwa viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi tulioko hapa, itifaki nimeizingatia. Ndugu zangu wananchi ambao mnaishi kata hii ya Magadu, lakini vile vile wote ambao wameweza kufanikisha mradi huu kwa maana ya watendaji wa sekta ya maji MORUWASA, pamoja kwa kushirikiana na bodi ya maji ya bonde la Wami-Ruvu, kazi yenu ni njema, Mwenyezi Mungu awabariki. Huduma ya maji ndugu zangu ni ibada, kwa sababu maji hayana mbadala na kazi zake zote zimekaa katika kutetea uhai wa mwanadamu. Kwa hiyo ndio maana tunasema maji ni uhai, lakini vile vile maji ni uchumi. Tunasema bila maji viwanda ambavyo Mheshimiwa Rais anawekeza fedha nyingi vitakuwa havina maana. Lakini vile vile maji ndiyo yanayochochea maendeleo ya jamii. Kama tunavyojionea, maendeleo yanaendelea kuchochewa kwa kujenga shule katika maeneo mpaka ya milimani. Kama hapa nimeambiwa kule juu kabisa kuna shule, watoto wengi tunawaona huko juu. Wote hawa bila maji elimu yao haiwezekaniki. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutupatia Dr. Samia Suluhu Hassan kama rais, kama mama, ndiye amiri jeshi mkuu. Tunaona namna ambavyo amedhamiria kukamilisha miradi ya maji ambayo alisema ni lazima kumtua ndoo mama kichwani. Kwa mradi huu mradi wa Magadu, ninaomba nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Morogoro mjini. Kakaangu Abudi amekuwa akifuatilia kwa karibu kuhakikisha huu mradi unakamilika. Na hata hili tenki ni tenki litakalotunza maji lita milioni, maji lita 500,000. Ni maji mengi ambayo yanatunzwa sasa ili yaweze kupata kwanza tiba, ili kuhakikisha yanakuwa safi na salama, ndipo yawaelekee watumiaji wetu ambao ni wananchi. Nipongeze MORUWASA, wameweza kutoa elimu nzuri. Leo Mheshimiwa Abudi kaelewa vizuri, hana tena swali la kuongeza tenki lingine kwa sababu maji ni mengi na yanashuka kwa gravity, yanashuka kwa mserereko, yanaingia moja kwa moja hapa na yanaendelea kwenda kwa mserereko kwa sababu tuko juu kabisa kwenye mlima, yanaenda kwa watumiaji. Lakini nisiwe mchoyo wa fadhila. Mama yangu Ishengoma ambaye alikuwa mwenyekiti wetu wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Maji, naye pia ana mchango wa kuhakikisha huu mradi unakamilika. Na sisi kama viongozi tumekuwa tukifanya kazi kwa mashirikiano. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge wa jimbo amekwenda mbele, lakini hakuacha mama Ishengoma ambaye ni mbunge wa viti maalum, naye amekuwa akiusemea mradi wa Magadu. Leo nimefurahi, nimeweza kushuhudia kwa macho yangu. Na kikubwa kilichonifurahisha ni ukamilishaji wa mradi ndani ya muda. Hapa tunamuona mheshimiwa waziri wetu mwenye dhamana ya Wizara ya Maji, na si mwingine ni kaka yetu, mtoto wetu, mpendwa wetu Jumaa Hamidu Aweso. Ameweza kuusimamia huu mradi na fedha alizozitoa Mheshimiwa Rais yeye akahakikisha zinafika hapa Morogoro. Bilioni 1 milioni 700, ndugu zangu, si fedha ndogo. Aweso oye! Tunajivunia kuwa na waziri ambaye anaweza kutushirikisha wasaidizi wake na tukaweza kukamilisha miradi mikubwa kama hii. Na kwa kujikomiti, tumemsikia hapa mkurugenzi wa mamlaka ya maji Morogoro, Injinia Tamim, amesema kufika tarehe 30 huu mradi utakamilika. Kwa ndani tenki litakuwa limekamilika kupigwa plasta, eneo la kuweka dawa litakuwa limekamilika. Hivyo tunatarajia tunavyoanza mwaka mpya wa fedha, tunaanza na matumizi ya maji safi na salama ya kutosha yakiwa bombani kupitia mradi huu wa Magadu. Morogoro oye! Morogoro oye! Tunaendelea pia kumpongeza Mheshimiwa Rebeka. Amekuwa mfuatiliaji na amesema nitapanda milima na mabonde. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais anavyoendelea kuwezesha wanawake, na wanawake tumesema hatutarudi nyuma, lazima tuhakikishe Kazi tuliyopewa tunaifanya kwa uthabiti na ukamilifu, na hapa nikupongeze sana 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 Mheshimiwa Rebecca, kazi yako ni nzuri. Nimpongeze Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuruhusu hii ziara yenye matunda, ziara ambayo wewe hapa sasa upo mwakilishi wake, ni wewe hapa ni mkuu wa mkoa. Kwa hiyo tunakuombea.
Makofi jamani.
Tunamuombea Mheshimiwa DC kwa utendaji huu uliotukuka.
Amin.
Basi mama amuone kwa jicho lingine.
Amin.
Hapa kwenye UDC ameshatuonyesha uwezo wake mkubwa. Kama ametuonyesha uwezo mkubwa akapeleka mkoa huko basi. Akaendelee kufanya miujiza. Mheshimiwa DC, hongera sana. Lakini ndugu zangu wana Magadu, tunawashukuru. Tunawashukuru wananchi wote kwa kuweza kuridhia kutoa eneo kwenye mashamba kuweza kupitisha miundombinu yetu. Maana msingeweza kutoa, mradi ungeendelea kuwa na mivutano. Lakini tunawashukuru kupitia Mheshimiwa Diwani, kupitia Chama cha Mapinduzi kwenye hii kata. Nimemwona mwenyekiti ambaye ni kijana machachari kabisa.
Oh, mashallah.
Mwenyekiti wa kata wa Chama cha Mapinduzi, hongera.
Mashallah.
Tunaomba tuendelee kuwaelimisha wananchi. Huu mradi ni kwa manufaa yetu sisi wenyewe wananchi, hivyo tutunze miundombinu tuliyopitisha kwenye mashamba, sababu shughuli zetu za kibinadamu zitaendelea, tusije tukaharibu miundombinu. Hayo mabomba ni ya pesa nyingi, yamefika hapa kwa kazi kubwa sana, kwa sababu ni mlimani sana. Tutunze miundombinu tuliyopitisha kwenye mashamba, tutunze kile chanzo cha maji, tusipeleke kule shughuli zetu za kibinadamu, kwa sababu naona tuna mashamba hapa mengi. Kwa hiyo tukiweza kutunza, utakuwa ni mradi endelevu kwa zaidi ya miaka 40, vizazi na vizazi vinakwenda kunufaika kwa kazi kubwa ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Maji oye!
Oye.
Asanteni kwa kunisikiliza.